Wataalamu wanasema mwanamke akiwa mwenye alama, ana alama ya M mkononi mwake ambayo haijaungana, basi anaweza kazaa mapacha. Mbona kama unalia vipi?
Banumbe mume wangu. Hivi unajua kama nakupenda? Na nakupenda sana tu. Ila kuna kitu nikikifikiria kinaniumiza sana moyo wangu.
Mke wangu, nakuomba usikumbushe moment iliyopita. Kumbuka wewe sasa ni somo mpya na mimi bado mpya kabisa mke wangu. Unapokuwa unalia kama hivyo, utafanya na mimi nidondoshe machozi mke wangu. Najua unanipenda, ila mimi nakupenda madhubuti mke wangu.
Banumbe mume wangu, mimi ni mkosefu mbele yako na mkosefu mbele ya Mungu. Nimekukosea sana mume wangu, na kama unanipenda naomba msamaha mume wangu. Banumbe mume wangu, mimi ni mkosefu mbele yako na mbele ya Mungu. Banumbe mume wangu, ikitokea umekufa basi sitotamani kuolewa na mwanaume mwingine yoyote. Hivi natumia nafasi hii mume wangu kwa kukuomba msamaha kwa makosa unayoyajua na usiyoyajua mbele ya Mungu. Nakupenda sana mume wangu. I'm sorry sana mume wangu.
Mke wangu, haustahili kuongea hayo. Mimi najua mimi nilikukosea wewe kupita kiwango mke wangu. Nilishindwa kukuheshimu na sikujali hisia zako mke wangu. Nilishindwa kujua thamani yako mke wangu. Vyote ulivyonikataza, na mimi nilikuwa napigana kwa haki. Nisamehe mke wangu. Mimi ni mkosefu kwako, sio wewe.
Hapana Banumbe, mimi ni mkosefu kuliko wanawake wote hapa duniani. Unajua kukubali kosa ndio mwanzo wa kutubu. Mimi natubu kwako mume wangu, zimebaki siku 3 tu, sitakuwa na wewe mume wangu. Samani mume wangu, unakufa.
Nakufa?
Ndio mume wangu, nilifikia hatua mbaya sana ndani ya maugomvi wetu. Samani sana mume wangu.
Unasema unaenda. Tarudi kesho.
Toka lini wewe kwa mara kwanza kuniaga?
Unasema nini?
Leo nywele zina vumbi hizo.
Kama tipa.
Wakati asubuhi hapa umeoga, nimekuchana nywele zako ziko safi kabisa. Lakini sasa umerudi na kuambia mavumbi kama yote.
Ndio. Ndomba Mungu sasa ninunue gari. Unavyotembea chini, si unajua chini kuna michanga na vumbi lipo, dharau nyingi lazima.
Ndio.
Na mihangaiko, unajua si wasanii wadogo.
Ndio.
Ndio kwanza tunajitafuta, kwa hiyo vumbi ni kawaida kwa sababu sisi tunatembea chini. Na kama ardhi yote ingekuwa na sakafu, hizo shida zisingekuwepo kwa sababu vumbi ingekuwa adimu kulipata. Au unalipatia wapi?
Nashangaa sababu asubuhi hapa umeoga hapa nimekuchana nywele safi, sasa tena unarudi na kuambia nywele na vumbi.
Ndio majukumu yako. Kwa hiyo usijutie kwa unachokifanya. Wewe kipende.
Nataka.
Kwa hiyo una mind. Au unamaanisha kwamba mimi labda huko nilipokwenda nilikuwa napiduka piduka sarakasi, nilikuwa mtoto nacheza kwenye mavumbi, si ndio?
Hamna, sijasema hivyo mume wangu. Na unajua mimi nakupenda.
Kauli hizo sio ngeni hapa mjini. Nashukuru. Afu nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ilikuwa ngumu sana kuamini. Na yote ni kwa sababu mimi ni miongoni mwa wanaume ambaye napigwa sana vitu vizito. Au sisi, mimi ni mhanga wa wahanga. Si unajua ukiwa kundi B, yani kundi B lina matatizo yake. Sababu kundi B wasaliti nao wanatoka humo humo ndani yake. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizo, vitu vizito kila siku, yaani unajikuta uko happy hata kidogo. Hata swala la mapenzi unaliweka mbali, unakuwa na hasira, una focus sana na maisha, unapambana sana na maadui, sababu vita ni kubwa.
Ndio.
Hivi wewe mwanamke, lini utaacha mdomo wako?
Alafu kumbuka mimi sijakuaga, nimekupa taarifa tu. Nikuaga wewe nani? Una haki ya kuaga na mimi wewe?
Ndio maana nikakuuliza, toka lini leo ikawa mara ya kwanza kuniaga? Sasa sikiliza nikwambie. Unapotoa ugoko wako hapa, hakikisha unaacha talaka yangu ndio unaenda hiyo safari yako.
Kwanza nicheke. Unaumwa? Hivi kila siku Mungu ananiambia nyimbo taifa, talaka yangu, talaka yangu, talaka yangu, talaka yangu. Hii talaka yangu maana yake nini? Na mimi kwamba mimi siwezi kutoa talaka kukupa wewe hata siku moja. Kama unaweza kuondoka ndani ya nyumba yangu mimi, unaweza kaenda tu. Hii talaka maana yake nini? Toa talaka.
Hivyo mwanaume design gani wewe? Mwanaume unarudi unavyojisikia wewe, mwanaume unalewa, mwanaume sio unahangaika na wanawake zako, thamani ya mwanamke nyumbani huijui. Leo hii unaambia unaniaga, unaniaga, unaelekea wapi? Kama nani? Sasa nahitaji talaka yangu, nimechoka, nataka talaka yangu.
Hebu nisikilize.
Sijui nikwambie hivi.
Tena nisikilize kwa makini sana. Nikilewa nalewa mimi. Pombe starehe yangu. Nikirudi usiku narudi mimi kutoka na mitikasi yangu ya kazi. Wewe nakuhusu nini?
Sina thamani humu ndani. Sasa haina haja ya kutokaa humu ndani bila thamani ya mwanamke. Nataka talaka yangu. Na ukiondoka hapo bila kuandika talaka yangu, ukirudi unaikuta nyumba yako.
Kwenye hili penzi niache unafiki, sina nacho enjoy zaidi ya kujutia. Na hapa nimeshafikia tamati, alhamdulillahi mapema kukujua. Ulipotamka neno kuwa unanipenda, nami nikawaza sana kupenda.
Mimi kwenye kupita pita zangu kutokana na changamoto ambazo nilizokutana nazo, nilishasema tena basi kuhusu swala la kupenda. Lakini ilitokea tu kama bahati. Unajua tena Mwenyezi Mungu naye akikupangia riziki yako kwamba ukikute kwa labda itakuwa kwa mtu fulani, hata kama itachelewa lakini lazima ufanyaje? Uipate.
Ndio.
Kuna mwana akanipa namba. Unajua tena masuala ya connection, kanifanyia connection, huyo hapo huyo kama vipi ile dua, sema mgumu mgumu fulani hivi, kawe kama una nani basi dua haina tabu. Poa kweli, mimi nikachukua namba ile. Kuchukua namba kukucheki, ngoma ikaitika. Lakini cha kunishangaza zaidi, anashangaa tena mwamba naye anaanza kukufatafata, mara sijui huyo jamaa umefuata kula tu huko mambo kibao. Kwani shida nini? Yesu alishadharau, alisema basi tena.
Ndio.
Ngoja kwanza nikumbuke na kasongi kidogo. Uwe mai we, mai, hebu tega sikio kuna kitu nikueleze, una hatari we. Ai, walimwengu sio teleza ndo wakufunze. Ah, walonipa namba hao ndo nao kusumbua, shasau walitupa boga kwa tamaa za vitumbua. Sichojua wewe ni mwema, kivuko cha mfamaji wa mbio, ulifuata upendo kwangu mimi hujafuata ulaji. Washindwe kwa jina la Bwana, oba oba, kila siku jambo jipya. Si hatari hiyo, kutwa kutugombanisha, ushoga huo kweo.
Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi naamini hilo.
Haya.
Na naacha nijivunie kwenye hili.
Haya.
Niliteseka wewe. Karibu bwana.
Karibu.
Kwenye hili penzi niache unafiki, sina nacho enjoy zaidi ya kujutia. Na hapa nimeshafikia tamati, alhamdulillahi mapema kukujua. Ulipotamka neno kuwa unanipenda.
Samahani shoga yangu kwa kuingilia mapenzi yenu.
Usijali shoga yangu.
Ila hongera zenu
Asante.
rafiki yangu Sada. Nimekuja hapa rafiki yangu kuja kutaka ushauri kwako. Mwenzio bado napitia wakati mgumu kwenye ndoa yangu. Yaani toka niingie ndoa yangu mimi imekuwa ya mateso. Yaani mwanaume hana thamani kwangu. Mwanaume hajawahi kunionyesha thamani hata siku moja. Mwanaume amekuwa anarudi saa 6 za usiku, mwanaume anarudi muda anavyojisikia yeye. Mwanaume anarudi sometime amelewa, yuko chakari. Yaani hata ile raha ya ndoa, yani siioni tu maana ya ndoa ni nini. Nataka ushauri shoga yangu, nimechoka kukaa pale, nahitaji kuondoka. Nadai sana talaka yangu, lakini yule mwanaume anigei.
Mimi sina msaada wote kukusaidia zaidi ya kukwambia tu vumilia. Shoga yangu, ndoa ndo zilivyo. Atajibadilisha. Si umemwona pa shemeji yako? Kashajirudi, alikuwa kama yeye. Kurudi amelewa, akirudi mia nyekundu shilingi 10 hana. Lakini nikadiriki mpaka kwenda kwa ndugu zake kwenda kushtakia, akaniambia nivumilie. Kwa hiyo jitahidi kuvumilia. Kukwambia kwamba nikushauri kaombe talaka sio kweli. Naomba jitahidi uvumilie, wanaume ndivyo walivyo.
Havumiliki. Yule mwanaume nikikwambia Sada havumiliki, havumiliki. Mwanaume ana tabia chafu, sijipata kuona. Mwanaume ana roho, yani
Hata kusema hii samani huyu ni mwanamke au ni mke wangu hajawahi kunionyesha hata siku moja. Akiamua kunipiga ananipiga, akiamua yani kufanya nalo takalo lilokuwa tu karibu yake lolote ile anafanya. Sasa upendo ni wapi? Usinione naishi labda kwenye jumba zuri, kwenye mazingira mazuri, lakini ndugu yangu nateseka kwenye ndoa yangu. Nateseka, nimechoka, nataka ushauri wako mwenzio. Mwanaume hataki kunipa talaka yangu, nifanye nini mwenzio?
Swaumu shoga yangu. Mimi siwezi kuingilia kwa lolote lile. Mapenzi ya mtu anayajua mtu mwenyewe. Lakini kikubwa nachokuomba mimi, vumilia. Hilo ndo neno la kwangu mimi kutoka moyoni mwangu.
Sada shogangu. Maumivu ya miba anajua aliojichoma. Yaani mimi mpaka nakuja kwako, jua namaanisha. Na jua nasikiaje maumivu ya huu miba unanichoma.
Kama mwanamke anaweza kuvunja ndoa yake kwa mikono yake, basi mwanamke huyo anaweza kuijenga ndoa yake kutumia akili yake. Kikubwa kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu kwenye ndoa yako. Utamuona mumeo mwenyewe atarudi na atakuomba msamaha kwa yale yote ambayo aliyokufanyia wewe.
Ujinga ujinga, uchafu, uzembe wake, kinachoniumiza ni yake matukio. Sitaki nishauriwe, ningependa mniache. Sitaki nishauriwe, kwenye hili mimi ningependa mniache. Sitaki nishauriwe, wanangu mniache. Sitaki nishauriwe, kwenye hili mimi ningependa mniache. Tatizo muda niliyoupoteza kwake ndo kitu najutia, siwezi zuga.
Banumbe, una matatizo gani ndugu?
Wewe nilikunywa bia hili nisahau, kumbe nimezidisha mawazo. Kwa nini umezawala moyo wangu? Nikupende sana we kama anavyompenda mama yake baba yake, ndama mtoto wa ng'ombe. Sio tu Banumbe, iwe mkamswedi au fene, maana huku naona mkamswedi, huku nakuona fene. Uwe
Kweli pombe sio chai ndugu yangu. Hivi jua lote hii ndugu yangu nakunywa pombe? Kweli? Banumbe.
wewe mkamswedi, hii pombe usizungumzie sana na kulijisi, na wala usinijifanye sana kozi na kunywa pombe. Unajua wewe una wanawake chungu mzima. Ukienda Kaunda mkamswedi, ukienda Kijiweni mkamswedi, ukirudi ushirika mkamswedi, matunzo zilo mkamswedi, kwa Ogama mkamswedi, kwa Chembele mkamswedi. Acha mimi ninywe pombe, ni starehe yangu kama wewe wanawake.
Basi sawa, hivyo hivyo unavyotaka wewe. Kama mimi wanawake ni stare yangu, sawa, lakini mimi wanawake stare yangu, lakini si unaniona nilivyo, nipo smart. Wewe sasa kama hiyo ni stare yako, basi ungechukua kwamba ungetulia nyumbani, ungekunywa kwa utulivu, lakini sio unakunywa unapita hivi barabarani hivi watoto wanakuangalia. Mbona vitu unavyovifanya Banumbe tofauti? Nikiangalia elimu yako, kazi ulionayo na vitu unavyovifanya ndugu yangu. Hebu angalia upo kama chokola. Eh? Nini sasa unachokifanya?
Wewe ukiniona siku nyingine unanisimamisha, basi uwe na many friends. So una talk pointless. Sawa. Wewe vipi? Fanya maisha yako. Acha ninywe pombe kwa maisha yangu. Wewe hujui kwa nini mimi nakunywa pombe? Nakunywa pombe kwa sababu natafuta amani ya moyo. Mimi sina amani ya moyo. Wewe una amani ya moyo. Na siku wewe ukikosa amani ya moyo, utakunywa pombe kama mimi.
Sawa. Hata kama unatafuta amani ya moyo imetoka, lakini sio kwa design hiyo sasa unaoifanya wewe kwamba kunywa mipombe ndio upate amani ya moyo. Amani ya moyo kama una amani unakosa amani ya moyo, tafute mtu akupe ushauri, ndivyo inavyopatikana amani ya moyo. Sio hivyo unavyofanya kunywa mipombe, unavyoona kweli unaweza kupata amani ya moyo, unaongeza tatizo hapo.
Najuta, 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 najuta kukuweka moyoni. Naona bora banu mimi nisafiri, nimechoka kuishi tena Ikwiriri.
Sababu nempenda ananiumiza moyo kwa mambo anayofanya, mwisho mimi nitakufa kiolo.
Ujinga ujinga uchafu uzembe wake, kinachoniumiza ni yake matukio. Sitaki nishauriwe, ningependa mniache. Sitaki nishauriwe, kwenye hili mimi ningependa mniache. Sitaki nishauriwe, wanangu mniache. Sitaki nishauriwe, kwenye hili
Washindani 6,000 tu kumbe.
600 tu ndio, sio la.
mimi ningependa mniache.
Hivyo wewe, haya ndo malaya yako anayekurudisha saa 6 za usiku.
We dada samahani, mimi sio malaya.
Songea na wewe.
Wewe, mimi sio malaya.
Dada naomba kimya.
We, naomba tuheshimiane.
Dada kimya. Naongea na mume wangu, sijui umenielewa,
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Eh!
naongea na mume wangu.
Subiri. Mimi sio malaya, mwambie malaya mwenzio.
Umenisikia naongea na mume wangu. Wewe wewe.
We samahani, mimi
Wewe no.
Nimesema sikilizeni. Unasemaje?
Hivi wewe mwana haramu. Uende hawa anayekufanyia wewe unarudi saa 6 za usiku nyumbani, si ndio hivyo? Wewe malaya wewe. Unijua mimi mkeo unajua kusimama na wala zako vichochoroni. Ndio anayekufanya saa 6 za usiku unarudi nyumbani, si ndio hivyo Banumbe?
We dada samahani, mimi sio malaya. Naomba tusikilizane sawa? Jiheshimu, tuheshimiane sawa? Mimi sio malaya.
Kimya, naongea na mume wangu.
Malaya huyu mumeo sawa? Mimi sio malaya, niache. Tena tafadhali ongea na huyo.
Calm down. Sikiza Mai. Wewe ndo mpenzi wangu. Na mimi nakutambua wewe, sio huyu. Huyu mimi mfanyakazi wangu tu ndani.
Mfanyakazi wako.
Unaona eh? Wanakuita we msomi, wengine wanakuita mzungu, unavyo play fair. Sababu madhaifu hawayaone, wakujui kiundani, wanakuona usoni. Kwenye hili penzi niache unafiki, sina nacho enjoy zaidi ya kujutia. Na hapa nimeshafikia tamati, alhamdulillahi mapema kukujua.